Toka pale walipoanza. Masaa mangapi? 7. Kwa walipofika pale wakainuka. Katika wale vijana 10, watatu walikubaliana, wakavutwa kule darajani, wakaingia kule ndani. Walipoingia, safari yao ilikuwa imeishia hapo. Hao wengine wakachoropoka, wakapambana kweli, wakakimbia, wakatoka pale, wakaanza tena safari nyingine. Ile safari ilitumia kama masaa 4, masaa 4 kutoka pale kwenye daraja la kwanza kwenda daraja la pili. Walipofika daraja la pili, walikutana na kizingiti ama vikwazo vingine vikubwa zaidi vile vile vya mwanzoni, lakini hapa kulikuwa na jamaa anaitwa Tamaa. Yule jamaa Tamaa na mwingine anaitwa Umaskini. Yeye ndo alikuwa kifua mbele pale, ameshika upanga, anasema hapa hapiti mtu. Vijana wakati huo walikuwa wamebaki wangapi wahitimu? 7. Kwa hiyo vijana wale wakasema haiwezekani. Katika kupita pita kurupishani, wakapigana wakapigana wakapigana, vijana watatu tena wakashindwa, wakaingiwa na tamaa, wakapita pale. Wale vijana watatu wakavutwa kule darajani, wakashindwa kupita. Kwa hiyo wakawa wamebakia vijana wangapi? Wanne. Wale vijana wanne wakasema sisi haiwezekani bana, tutajitahidi kila liwezalo, tutamwomba Mungu atatusaidia tutavuka. Wakaanza kusafiri. Hakufika mbali sana, kama masaa mawili hivi, mawili hivi na nusu, wakakuta daraja jingine tena. Wakasema sasa tumechoka, yaani katika hili daraja tena kuna vitu kama hivi. Sasa ile daraja lilikuwa na vitu vingine, walikuwa wale jamaa wale wa mwanzoni na kuna wengine wakawa wameshaongezeka kule kwenye ile daraja. Ambaye alikuwa ameongezeka alikuwa HIV. HIV alikuwa ameongezeka pale, ama virusi vya ukimwi. Jamaa amekaa pale amechichamaa, anasema hapa hamna kupita. Lakini pia kuna jamaa.